Kilomita kadha kutoka mji wa kisasa wa teknolojia wa Konza, tunaingia shule ya sekondari ya Konza ABC iliyo eneo la Konza, kaunti ya Machakos. Kwa umbali unavutiwa na shangwe na nderemo za wazazi, wanafunzi, walimu pamoja na washikadau mbalimbali wa elimu waliojawa na furaha tele, ambapo walijumuika katika mjadala wa kuzungumzia mbinu za kuimarisha elimu katika shule hii. Ni hafla iliyoanza kwa burudani ambapo wanafunzi waliwatumbuiza wageni na wazazi waliofika katika hafla hii kwa nyimbo za kitamaduni, muziki wa kisasa pamoja na kuigiza mashairi. Akizungumza katika hafla hii, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Mary Henry alisema kuwa ni jukumu la walimu, wazazi na washikadau mbalimbali katika uongozi wa shule kushirikiana pamoja ili kuinua na kuboresha viwango vya elimu katika shule na kuwakuza watoto walio na nidhamu.
Ni lazima ujiandae kuungana na mimi na kuungana na halmashauri zote za shule ili tuweze kuiboresha shule yetu. Pasipo na mkono wa mzazi shuleni ambapo ameweza kuleta mtoto wake, kuna upungufu katika hiyo shule. Hakuna ushindi unaweza kupatikana katika hiyo shule. Matumaini yetu tulipowaza kuwalete hapa ni ili tuweze kuwaambia na kuwaeleza vizuri wazazi na hata community kwamba tunahitaji mkono wako katika shule ili shule ikaweze kuboreka. Siwezi na hatuwezi kutembea peke yetu. Hauwezi kutuletea mtoto wako hapa shuleni tusaidiane naye kwa mambo yote, mambo ya kielimu, nidhamu, spiritual welfare, emotional, social, kila kitu sisi tunafanya hapa shule. Hauwezi kutuletea na ukakaa pale kando. Tunataka kutembea hii safari pamoja na wewe.
Mwenyekiti wa bodi simamizi katika shule ya Konza akiwatia wanafunzi moyo na kuhimiza kuzingatia masomo yao akisema elimu ni ufunguo wa maisha.
Kusoma kutoka wale wadogo mpaka wale wakubwa, wote wanafunzi. Ile jambo muhimu wakati huu ni kusoma, kusoma na kufanya nini? Na kusoma. Mambo mengine ya siasa, mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya vitu ambazo ziko kando, wachaneni nayo. Mzazi, ile jambo muhimu ni kuzingatia mwanafunzi wako afanye nini? Asome. Tia bidii mwanafunzi wako asome, na hakuna jambo lingine, na atasoma na atafanya vizuri.
Nidhamu ni muhimu ili kupata matokeo bora na ukosefu wa motisha kwa wanafunzi unaweza kupunguza matokeo ya wanafunzi. Viongozi waliofika walihimiza walimu kufunza ipasavyo na wanafunzi kujitolea kusoma kwa ufanisi.
Lack of motivation. Most students who don't do anything are not either self-motivated or school motivated or family motivated. Hakuna kitu. Lack of motivation, motisha hakuna. Poor health of students and the staff. Watoto ni wagonjwa kila wakati. And that is why sometimes I'm sorry, Sub-County Director, I don't trust the ministry these days because the money is not enough. And they find the money, tuma hii, tuma hii. Ineffective teaching and learning. You know, teachers can go to class to teach, but they teach ineffectively. The schools where teaching is done, teaching and learning take place effectively.
Wakuu wa elimu katika eneo la Konza wakiwahimiza wazazi kushirikiana na walimu kwa kuwalipia wanafunzi karo wakati ufaao ili kuboresha elimu shuleni humu.
Parents, I expect our parents to support the school system by payment of school fees on time. Parents, again, invest in the life of your children in school now and not in future. I'm asking students to be confident as they stay in school.
Watoto mlioko hapa, kwa sababu mtanawiri mkiendelea, kwa sababu hawa wazazi wamejinyima hata kuvaa nguo wavae, msiwasahau, msije mkawasahau. Wewe kukuza mtoto atoke kama huyu amepakatwa hapa, akuwe principal kama huyu, si mchezo. Inasema nini? Tuwaheshimu walimu. Kindly parents, mchunge hawa watoto na mchunge hawa walimu. They are the resources we have around. And to our candidates na wanafunzi wa primary na wa JS, I want to say this. Let us depend on God the Father and not the Godfather that you have.
Baadhi ya wanafunzi waliosoma katika shule hii wakiwahimiza wanafunzi kuonyesha nidhamu kwa walimu, kwani palipo nidhamu wanafunzi watafaulu.
Wazazi ambao tuko hapa, because I'm also a parent, nataka niseme kwamba kama kuna mtu ambaye siku zako zote anafaa kuheshimiwa, anastahili uishi naye vizuri, ni mwalimu.
Wanafunzi, ningewahimiza muendelee na kutie bidii, na hii nafasi ya kuwa mko shuleni, take it as an opportunity to make yourself for tomorrow. Kukua shule si kwenda tu shule usome Kiswahili, usome hesabu, usome science, but kuna mambo mengine mengi unafaa kusoma pale shule.
Kusoma si kwenda shule tu, lazima uwe na purpose yenye inakufanya uende shule.
Wingu la tumaini lilitanda baada ya hafla hii, kila mmoja akijitolea kujikaza ipasavyo ili kuinua na kuboresha masomo shuleni humu. Mwalimu mkuu akijitolea kufanya kazi na kila mmoja ili kutimiza ndoto hii.
We have sat and laid down strategies very well thought out, and we have believed that if we involve parents in this journey, we shall realize good results.
Konza ABC Secondary School si shule ya wanafunzi watatu kwenda university out of 70 students. That is not our time. And we must all agree that should not happen. We need to try and be above that.
Isaac Musyoka, Undugu TV.